Kitaifa. Timu ya waangalizi wa uchaguzi mkuu Tanzania kutoka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC imezinduliwa jijini Dar es Salaam ikisema kuwa itafanya kazi yake kwa kufuata sheria za nchi na kanuni za jumuiya hiyo. Timu hiyo ina jumla ya waangalizi 67 kutoka nchi nne kati ya tano za Afrika Mashariki ambao ni Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Mwenyekiti akiwa ni makamu wa rais wa zamani wa Kenya, Moody Awori. Taarifa ya Steve Moyo inasomwa hapa studioni.
Waangalizi hao miongoni mwao ni wabunge wa Bunge la Afrika Mashariki, tume za taifa za uchaguzi, tume za haki za binadamu na wanasiasa wa vyama mbalimbali vya siasa kutoka nchi hizo. Katibu Mkuu wa Wizara ya Afrika Mashariki Joyce Mapunjo anasema waangalizi wote kutoka jumuiya hiyo watafanya kazi zao kwa kufuata sheria za Tanzania kwa uaminifu na wala hawatoingilia taratibu za Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC.
Sheria za jumuiya zinasema hivi, kama hivyo walivyo hapa, wao watafanya kazi kutokana na sheria na taratibu za Tanzania. Kwa hiyo sasa wanafuata kwamba ile National Election Commission inaambia, sio kusema wanakuja na mambo yao Burundi, ya Rwanda, ya Kenya, hapana, wanafuata sheria za Tanzania. Na baadaye yani kwenye hii kazi kuna code of conduct, kuna document ambao wanasaini kuonyesha kwamba wataifanya kazi hii kwa uaminifu.
Kuhusu hali ya maandalizi ya uchaguzi ilivyo sasa, amesema wanaridhishwa nayo na wanachosubiri ni kufanyika kwa uchaguzi huo na kisha watoe ripoti yao ya uangalizi.
Na Mheshimiwa Awori alivyosema, tumekuwa na bahati nzuri kwamba huyu msimamizi ambaye ni makamu wa rais wa zamani Bwana Moody Awori ni mtu mzuri sana na mwenye busara. Umesikia alipoongea kwenye hotuba yake kwamba wao wataendelea na kufanya kazi kama inavyotakiwa.
Tume ya Waangalizi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki imeundwa kulingana na kanuni za kimataifa za uangalizi wakati wa uchaguzi na kwamba nchi mwenyeji unakofanyika uchaguzi huwa hashiriki katika timu ya waangalizi ili kutoa uhuru kwa waangalizi wa nje.